Go, go. Nie. Jamani, karibuni safiri ya kina mama. Mnakwendi? Na naona mko karibu eh. Hapo ni shida. Baba anakuja na gambuti huyo. Baba anakuja na gambuti. Baba boda boda. Hapo karibu eh. Busy sana. Jamani, msione nimesikae huku na mikopo nyumbani, kodi nini. Masai wana hela. Baba yoyo, Masai, karibu bwana.
Lafu. Salama, habari yako bana?
Safi bwana, vipi?
Wema kabisa.
Kwema kabisa bwana.
Salama kabisa.
Asante bwana.
Bana naelekea Kinyerezi.
Usafiri upo? Kinyerezi.
Nataka nielekee Kinyerezi mara moja, nawahi kuna kikao kule ya Masai. Kwa hiyo nauliza bodaboda hapa, si iko free twende.
Kufiliwili hakuna shida.
Twende.
Sawa.
Nagharimu shilingi ngapi?
Wewe unalipaga shilingi ngapi kwenye kutoka hapo mwenyeji?
Mimi napandaga daladala mara nyingi, ila leo kwa sababu kuna kikao nataka niwahi. Nitakupa 1500.
Au si
Nakupa hela, hamna shida. Si 1500 nitapeleka Kinyerezi.
1500? Haiwezekani.
Si hapo Kinyerezi tu ndugu yangu.
Ndio Kinyerezi 1500 haiwezekani bwana mkubwa. 1500 tena wewe unakupeleka wewe kule. Kwa mazingira yako wewe.
1500 maana naenda.
Wewe utapandaje kwenye pikipiki?
Napanda tu nakaa hapo.
Utakaje, utaangalia wapi yani?
Sina chombo nakoelekea naangalia huko.
Nashuka hii itakaje? Itakufunga mkate hivi.
Hii nakusanya naweka hapo.
Kwa sababu itakukamata hivi bungulundeka hivi. Huwezi kukaa hivi kwa sababu ingekuwa suruali kuna pachu. Au
Hii inakaa tu haina shida. Si unaona kama hapa tukijaribishia hapa sina na nakaa.
hamna hivi huwezi kukaa hivi. Hivi. Hebu toka kwanza hivi.
Nakaa tu vizuri.
Hebu fanya kama unakaa kama hivi kibao kata hivi yani kaa hivi kama kina mama. Miguu inakuwa hivi kusembele mbwende.
Hivi nakaa namna hii. Sasa hivi itaanguka.
Sio hivi, kaa vizuri kama hivi. Geuka hivi yani.
Nakaa hivi.
Unakaa kama hivi afu unakuwa kwa mbali.
Hivi itaanguka. Itaanguka kwa sababu itaanguka. Mimi najua. Kwa sababu hii najua wewe ni mna kimbisa kimbisa yako ukifika kwenye gari nafanya hivi. Nafanya hivi.
Nakimbizi vipi? Wewe kuna siku umepanda bodaboda yangu mimi nikakukimbizo.
Mimi naona mtoto ya bodaboda naona nyingi. Ikikimbia nafanya hivi. Alafu kiatu hapa inaweka namna hii.
Mguu ule. Wale watoto.
Mguu.
Mimi mtu mzima, mimi nakupeleka vizuri. Mbona wewe huyu mwenyewe ni mwanafunzi wangu.
Ai.
Nimemfundisha mimi huyu.
Twende sasa nipeleke Kinyerezi.
Kinyerezi.
Kinyerezi. Jumla sinakuwa 2000.
Juma na na ile ukiongeza.
Ile hapa na si nimeongeza 500.
Haiwezekani bwana. Haiwezekani, ongeza helo. Weka mara mbili yake 3000.
Ha, lakini 3,000 maana kubwa sana.
Wewe una haja kupanda bodaboda hii Masai, wewe huwezi kupanda hii. Mimi watu watanishangaa, wateja wangu mimi watu wa kazi sana. Wako wanafanya kazi bungeni. Yaani mimi ndio kama nimeweka shombo, yaani kitoka huko lazima niende kaushi.
Sasa mimi haushi kufanya nini?
Kubrush na mshasha.
Kwa nini lazima mtu kikaa inaosha?
Masai ukipanda pikipiki hii mwenzangu utaniachia mimi kombolela hapa.
Haiwezekani, haiwezi kutokea kitu kama hiyo.
Utaniachia cosmetic hapa.
Wewe nipeleke Kinyerezi, mimi nitaongeza 500. Itakuwa 2000. Itakuwa 2000, nitaongeza 500.
Weka 3000.
Na 3000 la yangu
3000 kwa wewe ulivyo.
Hata kama mafuta imepata bei lakini sio kwa 3000.
3000.
Kinyerezi pale Kinyerezi.
Katafute bodaboda nyingine.
Sasa bwana ile kijana nakuta anaendesha mguu imeweka hivi.
Katafute bodaboda nyingine bwana.
Naogopa sana kwenye gari napita namna hii. Wewe kidogo msee, unajua msee hata mwendo wa kisee inakuwa mzuri. Kwa hiyo mimi nitakupa ile 2500.
Weka 3000 alafu nakuogopa pia vile vile.
Kwa nini naogopa?
Nakuogopa lakini naingia mkataba. Masai jikukamua tu 3000 tuondoke zetu.
3000. 3000. Sasa ndugu yangu 3000 najua. Ila 2000 itakuja kukupa kule kule.
Wewe nipe kabisa na tukiingia hapo kukaa naomba tukae mbali nchi kadhaa kama za corona. Usinisogelee mimi sitaki.
Sasa mimi nitaanguka.
Kaa kwenye chuma huku.
Hii ndio nakaa nashikilia hapa. Nakaa namna hii nashikilia kwa huku nyuma hivi. Haina shida. Mimi siwezi.
Alafu utakaa kwenye sehemu gani?
Sinakaa hapa hivi.
Huwezi kukaa hapa Masai, utanisogelea mimi zaidi, wewe uko uchi. Wewe kwa mjinga.
Si nimefaa kuwa iko na.
Hamna mjinga wewe. Hii inataduka tu msigo.
Sasa natukana tena mteja ndugu yangu.
Hakuna Masai, mimi sipendi bwana. Hela yako ndogo hata hivi mimi utakavyonitenga tenga mimi sipendi.
Basi nitakupa 4000 Kinyerezi.
Mbona unaongeza hela?
Mimi nataka kuwahi pale kuna unajua kuna kikao ya Masai.
Mjinga ni yako, nataka unitovige. Unitovige mgongoni kwenye plate number.
Tofika. Ndio Kiswahili gani ya kutofika hiyo?
Yaani uniguse guse. Haya, 4000.
4000.
Twende. Ngoja nianze kwa mimi.
Tena
Nakwambia wewe ukae kwa huko sawa?
mimi
Kaa huku usikae hapa.
Hapa sinakaa nafunga mzigo.
Hapa sakafu taseleleka. Ah, sawa, kwa futa twende. Twende. Kaa.
Sasa tashikilia chuma huku.
Eh. Ah, we mjinga mpumbavu wewe. Ushandoea, toka. Umeonja. Wewe.
Sasa mbona nashuka tena
Chukua hela yako. Eh? Si hujanipa. Toka nenda. Basi bwana mimi naenda kwenye kipaimara. Wewe nenda.
Sasa rafiki na unawahi Kinyerezi pale.
Wewe toka bwana, wewe muone wewe Masai, wewe sio Masai bwana, Masai ana rasta.
Basi nielekeze Masai.
Toka tu tipu ya kwanza ushanigusa. Nenda bwana, mimi sitaki bwana.
Nielekeze barabara nyingine.
Wengine si wanapita wanakuja, kuna mwingine anakuja hapo mchukue mwite.
Kwani shilingi ngapi kupeleka mtu Kinyerezi?
Wewe nenda tu Kinyerezi kwa mimi sitaki. Sasa unapita unamwacha wewe. Wewe umetumwa on such minute work. Nenda zako.
Rafiki nitakupa 5,000.
Ah, wapi wewe hela unaongeza hamna.
Nakupa 5,000.
Kumbe ndio mnavyotutegaga.
Hamna, mimi nawahi pale Kinyerezi kuna kikao ya Masai.
Sitako, nimekwambia sitako, nende bwana, nini? Nende bwana.
Sasa barabara nyingine barabara wapi?
Huyu hapo mwingine. Mchukue Masai bwana.
Si unaona hiyo nasema na mtu.
Hawajasema naye uje wewe umemuuliza.
Sema imejaa.
Wewe umetegwa kuniloga mimi, si ndio?
Masai hayo.
Aondoke zako. Nende zako.
Nakupa 5,000 mzee, twende.
Umenigusa ghafla sijui. Unaonekana una mpindimbi. Una kichwa cha mtoto sio mchezo, dibodi.
Alafu kwa nini unavutia kabangi hapa kwenye kabaraza?
Binadamu hawana wema, hata ukifanya mema binadamu wanasimama wima. Hata kama ukifanya mengi mazuri unahesabika kwa mabaya.
Oya, Bajuma. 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 Vipi kaka?
Baba yenu.
Baba yenu kafanyaje mzee? Mbona ueleweki?
Baba yenu amefariki.
Kafariki? Yesu! Kaka kuwa serious kaka. Hebu subiri, usipige kwanza moshi kaka. Oya. Baba yenu kafariki sikaja asubuhi hapa kadai kodi yake.
Nisikilize mimi mwenye nyumba amefariki.
Kaka, hebu sikiliza.
Au kibaya zaidi sasa.
Hebu sikiliza.
Jana nilimgea yangu ya kodi usiku wangu anafariki hapo hajaniandikia mkataba.
Kaka sikia. Wewe nikwambie. Baba mwenye nyumba akaja asubuhi anataka hela yake ya kodi.
Kwani kuna nini?
Eti kwa sababu nyumba kafariki.
Wewe asubuhi leo.
Unaelewa huyo?
I want problems always.
Kaka, acha bangi kaka. Acha bangi kaka.
Ngoja kwanza.
Ah, kaka, baba mwenye nyumba kaja asubuhi anataka kodi yake. Alafu unasema baba mwenye nyumba kafariki. Baba mwenye nyumba kaja asubuhi anataka kodi yake
Baba mwenye nyumba amefariki, nisikilize.
Huyu jamaa huyu. Huyu kalewa bangi. Alafu hajalipa kodi. Baba mwenye nyumba kaja asubuhi kataka kodi yake ulikuwa huko. Na kaongea kinoma noma, kakumaindi kinoma noma mzee.
Baba mwenye nyumba ondoka mapema baba mwenye nyumba.
Oya.
Unakupa na kodi yangu uniandikia mkataba.
Ah, ndugu yangu. Ona tafuta matatizo. Baba mwenye nyumba hajafa na yupo na asubuhi kaja kataka kodi yake mzee.
Sasa wewe unalia, baba mwenye nyumba.
Kodi yangu mimi nimelipa jana, nimemgea baba.
Hebu kwanza zima bangi.
Hebu zima kwanza hizo bangi, zima kwanza hizo bangi. Sikia kaka. Sikia. Kaka sikia. Baba mwenye nyumba yupo mzee. Wewe hizo bangi kama umevuta zishakuchanganya, mzee umebumbwa. Amekuja asubuhi anataka kodi yake mzee. Hebu zima kwanza hizo bangi. Zima kwanza. Ndugu yangu hizo bangi hizo unavuta ujala.
Unamuelewa?
Unamuelewa huyu mtu? Oya, kaka.
Acha
Yaani unakata mti, unapanda mti.
Mzee.
Acha kuvuta.
Baba mwenye nyumba yangu atangana.
Oya, kaka. Hebu tulie kwanza. Baba mwenye nyumba kwa taarifa yako. Baba mwenye nyumba yupo na kaja asubuhi hapa anataka
Baba mwenye nyumba amefariki. Sikilizeni mimi.
Baba mwenye nyumba.
Kodi yangu.
Baba mwenye nyumba wewe kodi nani? Baba mwenye nyumba anakuja. Umeona baba nyumba nani?
Hata yule baba mwenye nyumba huyo. Huyo sio huyo.
Kaka, hebu macho yako yanaona kweli?
God have mercy upon us.
Nyumba huyo mwenye nyumba.
Marhaba, marhaba. Marhaba, marhaba. Baba Juma vipi? Kapigwa. Mshapigana?
Hatujapigana.
Eh. Mbona angalia? Kakudunda nani?
Baba
Usi unamuelewa mzee? Sasa kapiga vitu ajala sijui vimemkoroga.
Hapo kavutia hapa hapa eh.
Anadai baba mwenye nyumba umekufa. Alafu umekufa na kodi. Umempa amekupa kodi, umekufa hujamwandikia mkataba huyo.
Ha! Jamani maskini we.
Si unamuelewa? Nikamwambia baba nyumba hajafa kaja asubuhi na kodi yake. Ana kodi yake asubuhi unaoja toa kodi. Kwa Wewe umekufa sasa.
Anasema mimi nimekufa.
Sasa sijui ni mzimu, sijui ndio wewe mwenyewe.
Eti Wewe Baba Juma.
Hata sielewi.
Umeota mimi nimekufa?
Mzee umebumbwa sana.
Umeota au unasema nimekufa?
Hizo bangi hizo.
Umekufa.
Baba J, nimekufa mimi?
Ndugu yangu hizo bangi zitakupeleka pabaya hizo.
Ba?
Utakuja utembee uchi wewe ndugu yangu,
Ana tatizo.
Hivi kwa nini Baba Juma, kwa nini unavutaga bangi lakini?
utakuja utembee uchi.
Ah, kwani una matatizo gani?
Wakati unajua kabisa hazikukubali bangi.
Aya, sikia sasa.
Kavuta.
Nilishakwambia baba mwenye nyumba hajafa.
Kavuta bangi.
Huyu hapa sasa. Mzee mwenye nyumba yake, huyu kaja.
Mimi nimekufa, nimezikwa wapi?
Na anataka kodi yake.
Nimezikwa wapi?
Akisema tushalipa mzee.
Basi kama hajakufa si nichangieni kodi yake.
Ah, cha msingi cha kufanya ni hiki.
Umeelewa huyu? Changie sie kodi.
Cha kufanya ni hiki. Wewe umevuta bangi wote amekufa, si ndio? Cha kufanya vuta tena, alafu wote tena ufanye kama umeshalipa.
Yaani kazivuta, si ulivuta ulijua baba mwenye nyumba kafa.
Nenda.
Eh.
Kazivuta tena zingine, sawa.
Sogea mimi nipite.
Huyo
Baba
Alafu uisi kodi ushamlipa.
Sasa
Ngoja, ngoja.
msumbufu wewe.
huo sio ujirani huo.
Ngoja.
Huo sio ujirani, saidieni.
Wako sio kaushauri kazuri. Eh, umeona eh? Wewe Baba Juma ukivuta bangi unaota mimi nimekufa.
Nimekuona umekufa kabisa.
Na umezikwa.
Na kodi yangu nimekodi yako nimekupa.
Na kodi usha.
Kodi umenipa wewe, umenipa kodi wewe.
Unamuelewa?
Ba pale kwa jana ba usiku.
Ah, sasa nenda kavute. Wote umeolewa. Eh. Wewe unaota ota.
Ndugu yangu hizo bangi hizo.
Eh.
Hizo bangi hizo zitakupeleka pabaya sana.
Eh.
Ngoja ndo kanikimbia sasa hapo nafanyaje?
Ah, malizana sio kukimbia,
Au ndani kwangu huku utoke. Mimi nimekuja asubuhi.
malizana baba mwenye nyumba hapo.
Eh.
Vuta tena wote ushalipa kodi.
Eh, avute tena, awote kaolewa.
Haya, baba mwenye huyo anataka uvute wote umeolewa mzee.
Eh. Eh. Wewe unaota ota.
Haya, malizana baba mwenye nyumba.
Sasa basi mzee nige muda kwenye swala kodi mimi nitakurudishia hapa hapa.
Simu. Nishamalizana wewe. Hizo bangi hizo baba Juma, hizo bangi.
Ngoja sikiliza. Eh.
Haya.
Kumbe unavuta bangi. Eh?
Stress.
Hapo kwa nini unavutia kabangi hapa kwenye kabaraza?
Kwa sababu nyumbani kwako ndo msiba ulikuwa unakoje hapa.
Kwa hiyo ulivuta bangi ukaona mimi nimekufa.
Kitu kikubwa duniani ni kulima mashamba. Oh. Kitu kikubwa duniani ni kulima mashamba. Wife material. Cheupe dawa mangala, cheupe wangu.
Rebecca mume wangu.
Ah, wow, marhaba. Ah. Unajua?
Niambie.
Safi ulikuwa ndani. Nina wivu. Maka nimetoka tutoi pap up naangalia bata wangu. Sasa naona bata wametoka. Ah, ndo wale kule. Mbona bata wamekonda hivi?
Wewe pumba umeleta.
Wife wananepe kama wewe.
Cheki dude ile halina kitu. Masaro hamna. Tutie nini? Wanakunywa maji washibe.
Ah, wife hapo wewe unanichokonoa. Mimi si nilikupatia buku mbili ukanunue pumba.
Pumba buku mbili.
Ngamanya hapo ndo shingapi?
Sawa, napewa kisado tu. Sina robo.
Mama lisha wale bata wanone, Christmas kinakaribia. Wewe mwenyewe unakaribia kuvunja.
Ah, watakula Krismasi.
Unakaribia kuvunja kikoba wewe.
Ah.
Hivyo mama.
Nenda utoe hela.
Naleta zinone. Mama, zinone kama wewe nilivyokuchagua.
Sawa.
Bwana, Shemalinda.
Ah, wewe she.
Wewe bwana Shemalinda, wewe bwana wewe.
Ndio.
Ndio maana nasema kwamba siku zote kuna watu kama nyinyi lakini
Wife. Nenda ndani. Watoto wa 2000 wataanza kukutamania. Kaka niko huku she vipi eh?
Kweli. Salama lakini.
Salama baba.
Bwana Shemalinda bwana.
Ndio.
Nimekuja.
Anaujia ujio wangu.
Lakini unaweza ukakaa ukaota upo kwenye jumba kubwa la kigorofa, lakini kumbe wala upo.
Hapo unaota bila mizizi hapo.
Hapo sasa. Sasa kuna watu, unajua kuna watu wanabisa sana.
Aha, ndio. Ndio.
Kuna watu wanatafuta wafia kwenye mikono ya watu, umtie ngumi waseme huyu ameua.
Ni kweli ndio.
Kumbe wapi? Unaona?
Kweli.
Lakini sasa wewe bwana wewe unajua
She, lakini ngoja nikwambie kitu hapa. She, kama mtu ametafuta kwa kofia, piga. Unajua serikali nayo inaweza kukulinda. Unaweka CCTV kamera kama amekuchokoza nyumbani, piga vichwa.
God have mercy upon us.
Sasa kuna kuelekea bwana, nitakupiga wewe.
Tena.
Nitakupiga wewe bwana kwa sababu wewe bwana wewe umenipa dawa lakini hakuna kitu, ndo kwanza ndo kama naanza. Lakini bwana Shemalinda, haya malinda yako wewe unafikiri mtu akakuambia akakufanyia vibaya saizi utamchukulia hatua gani?
She Malinda inategemeana na Malinda unayomaanisha wewe. Kwa sababu kama Linda ukisema Malinda, She Malinda, na mimi naitwa She Malinda. Na Linda nimelilinda mpaka sasa hivi unavyoniona hivi.
Bwana Shemalinda, tuambizane ukweli. Bwana wewe umenipa dawa lakini dawa haijafanya kazi bwana. Mbona unakuwa muongo na wewe bwana?
Tangu lini mimi nikatoa kitu afu kikawa sio kitu?
Wewe bwana umeniambiaje mimi? Na mimi nimefanya vile vile kama ulivyotaka wewe, lakini cha kushangaza hakuna kitu.
She samani hapo she. Nikuulize tu vizuri bwana. Hapa nikuulize vizuri. Unajua mimi hapa ni watani kabisa wananielewa.
Niulize.
Nilishafika nifanya ma interview kwenye maredio huko, watu wanapiga simu wanasifia bwana ile dawa vizuri.
Sawa. Hiyo dawa ulionipa mimi.
Hiyo kiboko hiyo. Yaani ingekuwa nasema nasa wachawi ingenasa.
Sherewa. Nasifiwa huko kwenye maredio huko. Sasa wewe shehe. Mimi sijakuelewa kwamba wewe ulichemsha lita moja au nusu.
Wewe bwana uliniambia niweke nani maji nusu hapa. Nichemshe niweke nusu nikinywa glasi moja tu. Oh, hayo wanakuja. Lakini hakuna kitu.
Hapo ndo ulikosea shehe wangu. Mimi shehe nilikwambia chemsha lita moja, lakini nusu ukishachemsha ile nusu. Sasa mbona naniliu?
Hebu subiri. Haya kwa waganga nini?
Bwana ndo wife. Bwana.
Sasa hapa namwelekeza hii ni tiba.
Wewe uliona wapi wewe mganga kamsha?
Sasa mke wangu kitu ambacho ukijui unabidi uulize kwanza.
Mbona uelewi? Unakuwa Sio kuuliza.
Unabidi uulize mke wangu. Bwana Shemalinda.
Waganga mbona unakuwa
Mwambie mke wangu.
Wewe shemeji nani?
Unafanya mambo ya kishirikina.
Subiri basi shemeji
Unaona haya mambo. Mwambie mke wangu huyu akuelewe.
Mganga kamsha vitu kama hivyo.
Shida mnaoa Wazalamu. Yaani Mzalamu anaongea kasharani.
Sasa mke wangu.
I want problems always.
Msikilize nini hawa waongo tu hawa ndo wale wale.
Bwana wewe shehe bwana usikilize mke wangu huyu mwambie bwana.
Hapa ngumu, hapa ngumu.
Mara atakwambia nitakupa dawa hii ukaoge, mara ukaoge uchi makaburini, mara ukaoge uvunguni ndo haya.
Unasikia huko kinachoendelea.
Anachokwambia ndo hicho.
Sasa huyu ndo mgonjwa au wewe ndo mgonjwa?
Bwana wewe bwana unisinitafute. Nimekwambia mimi ndo nina tatizo. Sijui umenielewa lakini.
Wewe umeridhika na hali ya mmeo?
Baba wewe tuondoke. Huyu anakudanganya. Kwanza uso mganga nitapeli.
Kumbe unamjua huyu?
Namjua vizuri.
We bwana we kumbe unanitafutia. Wewe unanitafuta nini kwani? Wewe unanitafuta nini wewe baba? Wewe bwana Shemalinda wewe.
Sasa wewe nyinyi hapa si ni nyumbani kwangu. Niache kunenepa na mke wangu. Ah wewe jirani yako sijaimtibia, yule jirani yenu yule.
Wewe usimwambie alete bata kaleta bata.
Ndo
cha kushangaza una.
Wewe bwana wewe kumbe bata wote kumbe sio kihalali
wewe. Mimi ni mganga international. Kama mmekuja kunizi yake hapa kwenda kwenu, mimi sijawaita hapa. Sijawaita.
Wewe bwana unanitafuta.
Oh, nakutafutia wapi? Umekuja mwenyewe bwana wewe.
Nini bwana wewe mtapeli?
Oh, usiniambie hivyo mimi nitakutia busha la kike.
Nitie nani wewe?
Wote. Wote nawatia.
Wewe unaweza kunitia mimi busha la kike wewe?
Oho.
Wewe una uwezo wewe?
Au nijui? Au nijui? Na umekuja nyumbani.
Unamjua mke wangu wewe?
Nimjue?
Unamjua vizuri?
Eti wewe unanijua vizuri?
Wewe chunga kauli yako. Wewe.
Au tu wewe unanijua vizuri?
Mimi nakujua vizuri.
Wewe bwana wewe.
Subiri, wewe unanijua vizuri?
Nakujua wewe
Wewe bwana usinitafute.
Mimi kutafuta umekuja nyumbani?
Tuondoke.
Wa.
Wewe bwana wewe.
Weka chuma niweke jiwe.
Nitakufanya vibaya.
Kunifanya na mimi nakufanya.
Nitakufanya vibaya.
Wewe tena naye bwana.
Watu wanapididiwa siku hizi.
Mbinu ya kivita hii.
Sawa.
Pididi pididi. Pididi wa venyu. Shenzi.
God have mercy upon us.
Ala. Na mngeleta jeuri hapa ningezika mtoto wa mtu hapa. Mbwa mwitu kwa solo mkia.
Wapaka veni vandu wa kunyumba chenjera pambwani yangu. Yani chenjera pambwani, changamka mjini. Ukisikia ngona kwa mechenjera pambwani, uweze wote kuenda lidako litoka.
Habari ya saizi, karibu mteja wangu. Salama? Salama. Kwema kabisa. Kwema bwana. Bwana mimi nimekuja na shida moja.
Ndio baba.
Kuna nguo yangu hapa bwana imechanika.
Shida ni ngoja kwanza.
Nilinunua hapo naona
Nguo imechanika nguo yenyewe kwa wapi?
Nguo ya nani? Si nilisema ninunue chupi.
Nikwambia.
Nimenunua saizi kidogo. Nimefaa leo naona sijashinda na siku ishe. Kidogo nilikuwa navuka mtaro pale nasikia nafanya ta. Nimekatika kati kati.
Hiyo chupi umenunua.
Nimenunua leo asubuhi.
Leo? Imechanika.
Sasa nimetoka tu kwa bosi nilikuwa nalinda pale. Ikatoa hela yangu ya mshahara. Ikanipa hela yangu. Nasema ile rafiki nasema kila siku nunua chupi, la nunua chupi. Leo nakuja nanunua chupi. Nimenunua nafaa tu. Nimefunga huko.
Tatizo lako wewe umenunua chupi kwa kuninuia vibaya. Chupi haina tabia hiyo. Chupi leo imenunua leo imechanika. Punguza utulivu.
Nilikuwa navuka mtaro. Kwa sababu kule mtaro kwenda nakaa kuna maji pale.
Sasa naruka luka una hatua mirefu. Punguza hatua.
Sasa nimeluka pale bahati mbaya nasikia nafanya re nja. Nimechanika. Sasa nilikuwa nataka
inang'aa. Usiwezi kuvusa hivi chupe.
Wewe si fundi unashona?
Masai. Kibantu. Huwezi kuvua chupe mbele ya watu. Watu wanakuja hapa kushona nguo. Watu wazima wanakuja hapa.
Kwani fundi kazi yake
ni wakikuta uko hapa lidako litupu itakuwa.
Sasa hii ni nguo iko kwa ndani
ukute hapa uko uchi au itakuwa bila kumwagiliwa.
Inaweza ikakua tu kwa sababu iko kwa ndani.
Tulia sasa. Kwa hiyo wewe imefanyaje? Unasikia wewe mjoji kama imetoboka.
Imelia kabisa pale. Alafu baada ya kulia naona ile kitu ina alafu ile kitu inaning'inia.
kama mtu amefungua Ukasikia upepo.
Na upepo alafu na kwa sababu nimefaa ile imeleta joto. Joto naona hata joto ndio imesababisha ile kuachia. Kwa sababu ilikuwa na joto sana. Naruka mtaro nasikia
Masai, chupi ni kitu cha heshima. Chupi haihitaji nguvu. Chupi kama leso. Kitambaa chake sio kikubwa. Kwa hiyo wewe mbio mbio zako za kukimbiza kimbiza ng'ombe hizo, wewe chupi huwezi kuvaa Masai.
Sasa kwa nini alikuwa nasema mimi navaa hii chupi rafiki yangu? Wewe naye
Ngoja niangalie ubo. Usivue chupi hapa. Heshimu watu.
Hakuna huku chumba ya kufulia.
Ah, wewe ngoja kwanza. Niangalie tu.
Sasa fundi inaingia na kipimo na si no.
Hii wewe ina malinda.
Okay.
Jesus!
Sasa malinda si ndio imenihusia ile
Jesus.
Ah. Unachukua chupi ya kike. Yote chupi ya kike haihitaji shuruba.
God have mercy upon us.
Nakwambia kabisa Masai, nguvu zako unazitumia.
Sasa kwa nini wewe ulikuwa nasema ninunue chupi? Kwa nini nilikuwa nasema ninunue chupi rafiki yangu? Kumbe na chupi yenyewe nafaa ya mtoto wa kike.
Chupi ya kike alafu bikini. Chupi ya bikini ina malinda.
Bikini ndio kitu gani?
Masai, katika maisha yako wewe unachagua chupi bikini. Chagua chupi kama boxer ikutoshe kuvaa. Wewe hutaki bila kupigwa na upepo hutaki.
Sasa boxer pikipiki si hadi niuze ng'ombe.
Unasemaje?
Hiyo hadi uze ng'ombe ndo napata boxer. Nasikia tu na boxer nauza ng'ombe.
Hiyo boxer chupe ndio kuanzia Masai. Chupi uliovaa ya kike na malinda hii boxer. Yaani nani bikini imekushikwa nyuma huko nimeona kama embe ng'ombe.
Na nimefunga kwanza na
Kote unapigwa na upepo nyuma huko.
Sasa na
Sasa mimi nakwambiaje ndugu yangu, mimi siwezi kushona hii chupi. Kwanza ni matusi kubwa sana. Na wewe mwenyewe unaonekana chupi ushaenyea, ushindwa kuvua.
Hakuna sasa nuse na
Sasa kama bikini imeenyea vipi? Ingekuwa chupi ile ambayo ina ilitambiko fulani chupi kama chungu ile. Si ungekuwa na mavi nzima tungezwa.
Sasa wewe naenda mbali huko. Nimekwambia mimi naruka mtaro pale imeka.
Sasa hiyo umekunyaje? Hiyo ulikuwa unakunya kwenye vipi ya bikini?
Hisi nimefuka mtaro, nilikuwa nafuka mtaro.
Na chooni upo unaendaje hiyo? Maana najua Masai chupi mkilwa mvui.
Ami kila siku nakunywa jioni.
Kwa hiyo unaipelekaje hiyo?
Muda bado. Nimeona. Nimeusia ile nasikia inaita roja roja roja.
Ndio yule yule amekuzia bikini.
Sasa na maana ile la
Ndio maana wewe usikii baridi muda fulani nyuma.
I want problems always.
Sasa baridi kama laki alikuwa anatembea sana. Sasa leo ikaa nakusanya joto.
Hiyo chupi ya kike ndio maana ina malite. Umeona? Hiyo bikini Hiyo mimi siwezi kukua.
Sasa fanyaje ndugu yangu? Na mimi hapa nimenunua hii hadi mwezi ya 12.
Mwezi 12 ufanyaje?
Hadi ningeenda kuuza kama ningekuja kununua M3.
Ah. Bwana wewe nenda tu kwa sababu unajua hiyo chupi uliovaa hiyo, subiri popo bao ukutane naye.
Chai.
Hey. Subiri mwisho wa siku the end of maisha yako. Popo bao anakuja.
Sasa ile ndakujaje?
Wewe tulia. Huyo tofauti na Fuliza. Utajishangaa tu mambo yachanganya na pia
Basi fundi nishonee ndugu yangu.
Toka mimi sitaki mambo yako wewe nenda hivi. Bikini shoni.
Sasa ishoni nafanyaje?
Siwezi kujicomment itakuwa ulowa hela. Bikini
Sasa hiyo nafanyaje?
Nenda tu kamsumu popo bao. Sasa. Kamsumu popo bao.
Hasa kama rashona atatembea na kitu ambayo imechanika.
Yaani tafuta hata nepi funga. Lakini hivyo hivyo wazi. Popo bao ataishi naye. Hapati shida. Very simple.
Alafu umetoa pesa yangu nyingi sana. 30,000.
Yeah, bikini.
30,000 nimetoa.
Wewe Ah.
10,000 misi. Ile loja ile.
Wewe ungekuja ungeniuliza mimi nikushauri uvae chupe.
Sasa fundi nikwambia shona hata ya mtumba hutaki kushona.
Hamna, wewe nenda tu na bikini. Wewe kama vitu kaibue. Ila uamue kulala uchi moja kwa moja. Ila kukute vizuri huyo baba. Mimi naona kabisa. Hii bikini hamna kitu, umejidanganya tu. Popo bao akija hapa anadunda tu. Anagonga.
Hiyo baba ni kitu gani?
Baba umjui? Waulize Zanzibar kule mkate kina pesa.
Sasa mimi naenda Zanzibar kule.
Wewe mpigie simu Fei itoto.
Atakwambia ndoto gani?
Yaani ni mchanganyiko wa hali ya hewa, unaweza kukuta kwamba umevunja yai kumbe shafika hiyo.
Ah. Hando nisikia kijiji fulani.
Hamna, ni kweli kule na huko amezoea na kuja kuja. Kwani unakaa maeneo gani?
Mimi niko kule maeneo ya beach kule.
Beach. Ndio sehemu yake anapenda kutambaa. Uwezi kukuta umeloa loa mara nyingi.
Sasa rafiki sishonee sasa hii.
Ah, nenda, mimi siwezi kushona bikini, bikini haiwezi kushona. Haina tissue, haina sponge.
Elfu 30 yangu najua nimetupa pesa
Mfate yule Masai, ujana wako ndio umekupa.
Haiwezi kuweka hata kilaka. Kilaka ile kagongelea.
Oye, hujaweka afu nilivyoangalia kama hivi ina frame kama ina kutu kwa pembeni hiyo bikini yako. Naona umejiambia sana.
Sasa rafiki, mbona kama natukana nakutukana vipi? Sasa kwa nini wewe sishone ni fundi na shona na hii?
Hello. Nimefika sehemu ulionielekeza. Pana mti hapa kivuli ndo nimesimama hapa. Haya poa. Samahani kaka. Naomba kuuliza. Habari kwanza.
Salama mzima.
Niko poa za wewe?
Salama kabisa.
Nilikuwa namuulizia mkaka mmoja hivi anaitwa Sam Kibo, si naweza kumpata?
Sam Kibo mitaa hii?
Ndiyo, yani ni star fulani hivi kwenye mitaa hii, yani sijui naweza kumpata yani.
Sam Kibo mitaa hii hapa hapana, simjui kabisa.
Umjui kaka?
Simjui kabisa.
Basi.
Basi sawa.
Sawa.
Pole sana bwana.
Haya.
Haya sawa.
Une jamani mpaka sasa hivi afiki, ameniweka tu hapa, sio na matatizo gani? Habari kaka.
Nani mimi?
Ndiyo.
Sawa. Nani mchango? Huu hapa.
Hapana, mimi sihitaji pesa.
Sasa hauhitaji pesa, unahitaji nini mama?
Mimi sina shida na nauli. Nilikuwa na shida samani, naweza nikakuuliza?
Kuniuliza haina shida. Huyu kocha wa Yanga amemfukuza na sijui wachezaji nao wanaweza kufukuzwa wale. Hivi wale wanao watafukuzwa, unashabikia Yanga wewe?
God have mercy upon us.
Samahani, naomba nikuulize kwanza, afu mwingine ataendelea.
Wale niulize tu.
Nilikuwa namuulizia mkaka mmoja hivi anaitwa Sam Kibo, sijui nampata.
Kibo.
Ana mindevu fulani hivi.
I don't want peace.
Sio mrefu, yani ni mfupi, sio mfupi sana, saizi ya kati.
Kama zangu.
Ni Sam Boy hapa, yani anajulikana mtaani hapa, yani star.
Basi meisha. Huyu kuna dogo fulani hivi aligombeaga hadi wenyekiti, saizi yake kama ni mtu wa Kongo hivi. Alafu kuna kipindi walimkamata guest na mke wa mtu.
Ha?
Huyo achana na hiyo story sasa. Ipo hivi. Kwa dogo kama ni yeye lakini.
We kaka, unaongea ni kweli?
Subiri sasa, mimi na huu ndo mkanda. Wewe umeniuliza? Wewe si ndo mkanda nakupa? Yuko hivi sasa. He. Kuna siku hiyo akameaga kwao, anasema anaenda kitchen party. Sasa kufika kule akakutana na mke wa mwanajeshi. Oya.
Mbona yuko hivyo na hizo skendo unazoziongea ongea? Maana sikusomi.
Wewe umeuliza nani?
Si nimekuuliza Sam Kibo unamjua? Naanza kusema wewe mara sijui, maana sikusomi.
Hey. Alafu kana dabangula wake za watu, kana piga minyosho.
We kaka, we kaka.
Wewe usiniza.
Mbona naona kama unaongea sana?
Hamna, si huyo Sam.
Ndio ndo yule yule.
Ndo huyo nao mzungu.
Maana maneno unayoongea naona kama ni tofauti, sio? Kwa sababu yeye hayuko hivyo, yani naona kama ni mkaka tu fulani, yani ana tabia nzuri, yani sijui wewe unavyoongea hivyo na kushangaa kwa sababu sijawahi kusikia skendo kama hizo.
Hebu muelezee tena. Muelezee tena. Safi. Wewe nimekupata vizuri tu. Huyo dogo ni dogo ni blaza.
Sio dogo.
Ni huyo naye mzungumzia mimi ni huyo. Si huyo dogo fulani hivi. Ana mikogo hivi eh?
Yaani wewe, yaani wewe kwa kumuuliza wewe, yani unaona ni dogo, sawa?
Ana mikogo. Ndio hivyo. Salama. Sawa.
Ni mimi naona ni mkaka, yani ni mzuri.
Ni mzuri.
Yaani hivyo yani.
Unasifia mbele zangu ni mzuri.
Sijui unaelewa.
Ni mzuri eh? Sawa. Sasa kama ni mzuri ndo huyo mimi naimzungumzia. Huyo kama unamtafuta achana naye. Kama ni masuala ya biashara sawa. Wewe unaonaje tuongee nani?
Unaweza ukaenda kaka, samahani.
Twende nikakuelekeze vizuri hata huku.
Hey, baby.
Asante.
Huku ndo.
Wow.
Wow. Ya, ndo maana nakupendaga. Niambie.
Nikumisi.
Umenimisi?
Ndio.
Nimekumisi pia.
Wewe lete langu.
Maana nimekaa muda mrefu.
Lete langu basi.
Sina shida ya hela ya nauli mimi. Nilikuwa namsubiri Sam Kibo.
Oh.
Nimeshampata.
Ndo huyo.
Ndio huyu ndio. Ndio huyu hapo.
Huyu nani?
Simjui mimi nilikuwa yaani kapita hapa nimemsimamisha nikamwambia samahani kaka naomba kuuliza. Baada ya kumuuliza naweza kunigei nauli.
Wewe bro, vipi?
Mimi nilikuwa sina shida ya nauli. Nikamuuliza samahani, mimi namuulizia Sam Kibo.
Niambie ukweli, huyu nani?
Mimi simjui, nimemsimamisha tu hapa alikuwa anapita zake hapa nikamwambia kaka samahani naomba
Wewe bro, unamjua?
Huyo.
kuuliza.
Eh.
Mimi mpita njia tunamjulia wapi? Yeye kaomba nauli hapa nilikuwa namchangia.
Amekwambia nini?
Bwana, yani kaniambia, yani alipokukandia sasa.
Ehe, amesemaje?
Kaniambia huyo mimi
Dan da basi.
Ah, wewe bro, unajua bro nakuheshimu sana.
Sawa.
Ehe, niambie.
Basi sasa mnaweza na usimbwana naenda hivi. Mimi naenda hivi na wewe miogo.
Sikiliza ndugu yangu, unajua wewe mimi nakuheshimu sana.
Sawa.
Wewe kama brother yangu unajua eh.
Ni kweli.
Eh, alafu utulie.
Sema kwanza kasema kuna siku ulikutana naye gesi.
Saba na basi ba na wewe miogo ana. Eh na sawa.
Wewe ulikuwa unaingia gesi.
Wow.
Bro.
Mimi nasikia wewe una midabangulo maana
Wow.
Mimi
una tabia za ajabu ajabu ndo nashangaa alipokuwa ananiambia hapa.
Ah, no.
Simsomi.
Nakwambiaje bro wewe? Nisikukamate. Amekwambia mimi na midabangulo kivipi?
Ndio, ndo nashangaa sasa nikamwambia mbona hana tabia hizo? Nilikuwa namshangaa. Nikamwambia
Usikute wewe umeanza kunichezea mchezo. Unajua mimi sipendi.
mchezo gani?
Mimi brand ujue brand. Mimi nimetengeneza brand yangu muda mrefu, alafu wewe unaanza kukaa na watu nasimama nao sijui Sam Kibo nini na nini.
Mimi najua kama brand. Si
Ah, watu wanaombea ombea. Mimi sipendi mambo hayo bana.
ndio najua, sikiliza nikwambie. Mimi nimesimama hapa muda mrefu. Kapita kuna mkaka mara kwanza nikamuuliza, akaniambia hakujui, nikamwambia basi. Nikakaa hapa nikakusubiria, nikakupigia simu nikaona yani hivyo umeniweka tu hapa, akapita huyo ndo nikamuuliza.
Sasa wewe unaulizaje watu? Unaulizaje watu? Wewe si simu Unajua unaongea sana. Wewe unaulizaje watu?
Si kwa nini siulize jamani?
Wewe si namba yangu nayo wewe. Wewe si umenipigia simu?
Njia, nisikilize nikwambie, njia ya mgeni ni mdomo. Sasa mimi nitaendaje kaa kunguru alipotea njia?
Yaani yule ana bahati yake. Yule nitakuja tapeleka kwa Pididi yule siku moja yule. Hebu twende.
Mpeleke tuondoke.
Ah, twende kwa sababu mimi kwanza nahisi kama hapa sielewi je, naona kama mchezo tu umechezewa hapa.
Sasa mchezo gani uelewi nini?
Unajua mimi nisije nikadhalilika mtaani hapa mambo fresh fresh.
Tuondoke bwana, haya yashaisha.
Ah, twende. Twende ilinde mali yangu.
Kutamba na wewe, furaha yangu, furaha yangu. Kulia na wewe, furaha yangu, furaha yangu. Kucheka na wewe.
Kwa hiyo nimeambiwa nalinda muda wote. Usiangalie na
Wewe vipi wewe lakini mambo yako wewe.
subiri kwanza naendelea kufanya kazi yangu.
Wewe kazi yako ndio hiyo, wewe kazi yako imekuwa ndio hiyo.
Ni Murisi.
Kazi ya mwamvuli unaijua wewe.
Ndio sinazuia.
Kuzuia nini?
Mtu isiloe.
Sasa mimi nalowesha nini? Unakanyagiwa, oh Swahili.
Swahili gani?
Eh, sio fresh.
Sasa nafuata nini?
Kunju nani huyo usiponi kuna mvua hapa.
Sasa nafuata hiyo nini? Hii ni mke wa bosi.
Bosi gani wewe?
Ni mke wa bosi.
Wewe unakanyagia wewe, kwani tatizo lako liko wapi?
Wewe si nilikuwa naenda hivi.
Unampa mtu joto tu, mwache mtu atembee mwenyewe.
Wewe si nilikuwa naenda hivi.
Nenda ndio kule, kwani wewe unakunjua mwamvuli? Yaani unaona mimi ni mdhaifu sana. Wewe unajua kama mimi nitageuka.
Na wewe kwa nini nimegeuka ameona mwavuli? Mawazo yako mimi nimeona toka kule naangalia tu namna hii. Nenda tangulia nenda. Rahisi angalia namna hii.
Wewe naye uko ovyo kweli.
Mke wa bosi.
Wewe ukoje wewe?
Sasa mke wa bosi naangalia.
Wewe ukoje kwani nani? Kwani mimi nafanyaje? Ndio nasiba mwamvuli, nasiba mwamvuli.
Hii ni kazi yangu, taalibu kazi. Taalibu kazi.
Huyu jamaa mwamvuli kutafutia mibeo kwa ajili ya kutumika na nini?
Taalibu kazi. Hii ni kazi yangu. Wewe nataka niharibu kazi?
Mimi nilikuwa nakuona bonge la mjanja, kumbe miayushu tu.
Ni issue gani?
Wewe matumizi ya mwamvuli ujue.
Mimi nimepana bosi.
Nani amekupa mwamvuli wewe?
Bosi ndio imetoa hii. Mke yake nilinde bosi. Sasa naangalia nataka kuangalia nini? Mama twende.
Mimi nataka kuone kidogo.
Uone nini?
Utavunja mwamvuli huo wewe.
Uvunje mwavuli?
Utauvunja huo.
Eh. Jaribu utaona.
Masaa juu matumizi ya mwamvuli.
Sasa napiga kelele nini?
Wewe ushamba huo. Mimi nilikuwa nakuona mshikaji wangu, nilikuwa nakuona bonge la mjanja lakini mama anakusikiliza tena nafunga break.
Sasa naenda wapi? Sasa naenda wapi?
Mama nione.
Wewe naenda wapi?
Nikuone.
Wewe naenda wapi?
Nenda wapi nini wewe?
Wewe si ulikuwa naenda huko.
Mimi mwenyewe nilikuwa nataka nije huku sasa, sema nimkumbuke kitu changu nikirudia huko.
Alafu wewe mchokosi sana.
Kwa nini?
Twende twende mama, twende. Sasa naenda wapi?
Ndio wapi namna gani sina wasindikizo?
Shida mnasindikiza nini?
Unapomzonga zonga bosi mpaka anasikia kala.
Kala wakati ndo kasi yangu hii.
Unamnyanyasa.
Kasi yangu hii.
Kazi yako ni basi nikuone. Nataka nikuone.
Sasa naangalia nini?
Sasa chini. Eti bosi anarudi basi, bosi ana makuu. Mchawi kukuona mchawi kukuona.
Hii ni bosi yangu, bosi yangu. Wewe bana rudi bana.
Mimi nitavunja mwamvuli huo nani?
Rudi huko.
Mwamvuli ya nini? Niangalie sasa.
Sasa rudi.
Ni bosi na nakuja kumuona bosi wako.
Kama ni Mswahili na kwa vile Mswahili nang'ang'ania namna hii.
Sijui anakula nini bosi. Kutoka kuna vitu anakula eh.
Sasa wewe unang'ang'ania nini?
Ah, mimi nitamuona. Anakula maparachichi huyo. Anakula manini yale
Wewe parachichi kula yenyewe inahusu nini?
Ah, ndio naona mwili wake unayonjomoka.
Twende dada, twende.
Kumbe dada yako.
Rafiki, hii ni bosi yangu. Rafiki. Rafiki. Tatandika mtu.
Ndipo mtu hapa ndio tabia zako.
Tatandika mtu. Tatandika mtu.
Nini kuona mtu? Tandika kuona mtu.
Sitaki nifuate mtu.
Mimi bosi sio kuaje na
Sasa naenda wapi?
Je, kumuoni mtu kama huyo? Huyo mtu.
Masai, kunja huu mwamvuli unanichelewesha shughuli zangu.
Eh? Israel.
Kunja tu.
Watu nini kuna nini? Watu nini bwana kuna nini?
Sasa bosi ikiona
Watu nini kuna nini?
Twende bana, mimi nachelewa, muda unaenda.
Watu nini kuna nini?
Wewe unapiga kelele.
Watu nini kuna nini?
Tafunga.
Watu nini? Wewe nini Masai kwani simamba ukunje mwamvuli kunja. Kunja mwamvuli. Hii bosi kakunjua.
Anatuetia bwana huyu.
Baraka. Basi kama nakuitia mimi nakuacha, mimi nachangia naondoka.
Asante, asanteni, Mungu awabariki, Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Asante. Msaada, msaada, msaada. Saidia kipofu. Mungu atakulinda. Msaada, msaada. Msaada, msaada ndugu. Msaada, msaada ndugu.
Ndugu, unaona?
Hapana, sio ni blaza. Ni hisia tu blaza natumia.
Unatumia hisia? Kwa hiyo unaomba msaada sasa hivi.
Natumia hisia tu blaza, msaada. Naomba msaada tu blaza.
Sikiliza nikwambie mdogo wangu.
Ndio.
Unajua hapa ndugu zako wameamua kukutupa.
Ndio.
Wameamua ni wanakuona una faida.
Ndio.
Wewe huu muda sio wa kuombaomba msaada.
Ndio blaza.
Wewe kipofu sawa uoni, fanya biashara. Waambie ndugu zako wakufungulia hata genge, kwa sababu hata mtu anapokuja kuchukua bidhaa kwako atakuonea huruma.
Sasa blaza, nafunguaje biashara na wakati mimi sioni blaza, ndo ataniibia kabisa blaza.
Kwa sababu kuna watu vilema, kuna watu hawana miguu wanafanya biashara. Wewe kipofu sembuse uoni, wewe unashindwa kufanya biashara. Unawaambia wale ndugu zako wakufungulie hata kimtaji, eh? Uuze hata maandazi. Yaani hata mtu atakuonea huruma kwa sababu ya kipofu. Unaona? Akifika pale anaona ah, huyu ni kipofu. Hawezi hata kukuibia.
Ndio.
Sasa wewe unakaa hapo unaomba omba, unatia aibu. Unatia aibu jamii.
Blaza, kama unaamua kunisaidia wewe nisaidie tu, Mungu atakulipa huko mbeleni uendako blaza. Nakuomba blaza.
Sikiliza. Katafuta ndugu zako yani hao makaka zako ambao wana akili wakusaidie.
Ah, blaza usifanye hivyo blaza, nakuomba blaza. Blaza.
Michael.
Naam, naam blaza.
Ah, sasa mimi kuna sehemu nawahi.
Ndio.
Ningeomba nikusindikize nyumbani. Alafu mimi niwahi wa mchongo.
Ndio. Ndio.
Tuondoke basi.
Ah, blaza sasa unaniachaje hapa na kati ya hela bado sijatimiza blaza, bado.
Michael, hela bado vipi Michael? Nyumbani unakufahamu wewe?
Nyumbani sikufahamu blaza.
Ndio maana nataka nikuwaishe nyumbani ili mimi nikimbilie nani mchongo wa hela, nisije nikachelewa nikalala huko huko.
Ah.
Kwa nikuwaishe tu nyumbani mara moja then mimi nikimbilie mchongo wa hela.
Sasa blaza, kuna blaza hapa kapita hapa kanitukana sana blaza. Sasa sijajua unamfahamu.
Huyu aliyotoka hapa?
Aliotoka hapa katoka sasa hivi kaondoka huko.
Ah, huyu simfahamu.
Basi nipeleke nyumbani maana sikujui.
Twende ba. Hela zenyewe zitakutosha hizi. Hizi ziko 700.
Ngapi hapo? Angalia blaza, hesabu vizuri.
700.
700.
Hiki tutatumia kesho.
Na kikopo changu Ah, asante.
Shika basi. Nyanyua.
Diana. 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 Kwenye simu. Nakuja sehemu alafu mtu hapatikani. Shida nini? Samani. Nyinyi wenyeji hapa?
Yeah, si ni wenyeji hapa.
Samani. Nilikuwa namuuliza mdada mmoja anaitwa Diana.
Diana?
Diana.
Ni nani yako?
Ni mpenzi wangu Diana.
Blaza. Huyu blaza huyu ndio yule wa muda huyu yule ambaye alinichamba muda ule. Akanichamba akanitolea maneno machafu machafu sana.
Ndio kumbe niuliza muda ule.
Nahisi ndio huyo hapo.
Mimi namuuliza Diana.
Sasa kuna muda mimi kweli wakati nafika kumchukua pale, wewe ndio ulikuwa unatokomea unaondoka. Sasa sijui kama umemtamkia kweli au maneno au la.
Kuna vitu nilikuwa namuelekeza kama kijana. Si unajua tena kijana kumbe
Kanitusi mbele za watu blaza. Usimsikilize huyu maneno yake blaza. Kanitusi sana blaza. Kanitusi sana.
Lakini Diana nimemkuta lakini.
Michael, una nini?
Naam dada.
Diana.
Kuna mtu anakuita huko. Kuna mtu anakuita lakini simuelewi. Kashindwa kunisaidia sana dadangu.
Kwa nini?
Nimetoka huko kuombaomba, kanitusi kwamba sina ndugu. Kumbe dadangu wewe upo nyumbani na tukano mbele za watu. Unaona aibu hizi, alafu dakika mwisho anakuja kukuita wewe dadangu.
Kaka mpeleke ndani.
Sasa kumpeleka ndani sio sababu. Sala mngelimaliza kabisa ili.
Nimesema mpeleke ndani.
Sina hakuna.
Dada, lakini nimekwambia simtaki, simtaki.
Michael, nendeni ndani.
Simtaki huyu kaka, simtaki, nimekwambia simtaki kabisa. Simtaki.
Haya, mpeleke ndani.
Lakini mngelimaliza kabisa hii.
Kaka, mpeleke Michael ndani.
Dada, nimekwambia simtaki.
Nenda ndani bwana, wewe naye una mdomo.
Dharau sio nzuri ujue.
Imekuwaje?
Vipi lakini?
Salama.
Mzima. Hao ni ndugu yako.
Yule ambaye hao ni mdogo wangu kabisa. Yule mwingine binamu yangu. Shida nini?
Kweli wanasema usimdharau mtu usiyemjua. Yaani kusema kweli tumuogope Mungu. Unajua mimi nimepita pale kipindi nakuja huku. Kwanza nikupigia simu, simu yako wapi? Mbona upatikani?
Wewe ongea simu yangu wewe ya nini?
Sasa mbona unanijibu vijana? Unajua usi ni binadamu. Nimepita pale kwa sababu mimi nimesaidia vijana wengi sana vipofu, lakini wengine ni matapeli mjini hapa. Unaona? Sasa kipindi nimepita pale nikajaribu kumuelekeza tu vitu baadhi na kumueleza. Sasa naona kachukia yale maneno hajapenda, lakini maneno ya kawaida. Sijamuuzi kijana. Niambie.
Unakumbuka lakini kauli yako ya mwisho ulioniambia?
Kauli gani tena Diana? Mbona unataka kunipa pressure mimi?
Hebu acha kujizima data. Wewe mtu mzima umezaliwa na akili zako unajizimaje data? Uliniambia ukinioa hutaki ndugu zangu kwako. Na mimi sikutaki baba. Mbona unaning'ang'ania?
Sasa Diana, yale si yalikuwa ya zamani jamani.
Sikutaki.
Si tuliongea kabisa wewe Diana na wewe.
Dada. Nimekwambia hivi, achana na huyo hapo.
Tuyaweke sawa basi.
Mimi simtaki, simtaki dada, mbona
Diana, mimi najua
Michael, sawa mdogo wangu.
uelewi?
tumetoka.
Baba, naomba uende sawa.
Diana, mimi nimetoka mbali, nimekuja hapo.
Kaka, mbona unaning'ang'ania? Mimi sikutaki. Una shida gani? Nenda tafuta mwingine, mimi sikutaki. Nenda.
Kabisa serious kabisa umenifanyia hivi mimi Diana.
Simtaki kabisa dada, hujui.
Naomba uende sana, mimi siwezi. Yani nilivyokuwa nakupenda we mkaka, lakini ndugu zangu wathamini kiasi gani?
Umeamua kabisa? Sikujua, ndo maana wanasema ya Mungu ni mengi jamani.
Hapana, naomba utoke. Wewe naye unapata nini huku?
Wewe nimekwambia sikutaki hapa brother. Toka hapo, toka.
Diana, tumalize hili.
Dada, nimekwambia ondoka ndani, ondoka ndani, ondoka ndani.